Nguvu za malango ya kuzimu iliyotokea kwa Rayvanny. Sasa angalia vizuri, faida yake iko wapi hapa? Shetani amepiga ndege wengi kwa jiwe moja kupitia Rayvanny. Cha kwanza, kumbuka kwamba Rayvanny anatangaza mambo ya ulimwengu huu, manake wimbo wake utakuwa umempeleka katika viwango vingine, lakini haumsaidii mtu, kwa sababu ukiusikiliza ule wimbo ni wimbo wa majivuno. Wimbo wa Rayvanny huo wala sio wa kimungu, wala haumtukuzi Mungu, ni wimbo wa majivuno, yaani ni wimbo wa matambo, ni wimbo wa kujiona, kujisifia, ni wimbo wa majivuno. Neno la Mungu linasema katika nyakati za mwisho watakuwepo watu wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kujisifia, wenye kujiona wengine kuliko wao. Na nyimbo nyingi leo za watu wanaoimba nyimbo za Injili wanadhani kwamba nyimbo kama hizo ni nyimbo za Mungu, lakini ni nyimbo zenye, yani zilizojaa majivuno, ambao unabii wa Kristo unatimia katika Timotheo inazungumza sana kwamba watainuka nyakati za mwisho watu wenye majivuno, watu wenye kujivuna, watu wenye kusema hiki mimi ni hivi, mimi ubinafsi, watu wenye majivuno. Kwa hiyo hata wimbo wa Rayvanny huu sio wimbo wa kimungu, ni wimbo wa majivuno. Ukiusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, wala haumtukuzi Mungu, lakini ni wimbo ambao unajivuna, ni wimbo ambao ni wa kujionyesha. Haya, nimefanikiwa sasa, nimefanikiwa sasa. Lakini lugha inayotumika ni Mungu amefanya, lakini sio kweli. Kuna vitu vimetumika mpaka Rayvanny ameinuka hapo. Njia nyingi zimetumika mpaka Rayvanny ameinuka hapo. Ni kama hivyo kumzungumzia Diamond azungumze kuhusiana na wimbo kama huu, afu useme ni Mungu ametumika kumfanikisha. Hapana, hapana. Haya, tuzungumze kama Rick Ross ametumika akamsifia Mungu, Mungu amefanya, atoe wimbo kama huo. Na wewe kama mchungaji uchukue nafasi hiyo ya kusema ni kweli kinachoimbwa ndicho kilichopo, na ukampa mtu madhabahu. Kwa hiyo wimbo wa Rayvanny huu unaoimbwa huu, wimbo wa Rayvanny huu sio wimbo wa Mungu. Maanake ni wimbo ambao hamsifii hata Mungu. Mafanikio ya Rayvanny hayajatokana na Mungu, hayajatokana na Mungu kwa sehemu kubwa. Kuna mafanikio ambayo mengine yametokana na Mungu, ndio, lakini kwa sehemu kubwa ya mafanikio kutokana na mfumo wa Rayvanny anavyouendesha katika utafutaji wake hautokani na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusema asilimia zote mafanikio ya Rayvanny yanatokana na Mungu. Kwa ule wimbo haujabeba muktadha kwamba hivi unamsifia Mungu, ila ni wimbo ambao unasifia miungu iliyomsaidia Rayvanny. Manake kwanza kibiblia ni kujivuna. Mimi ndo yule mlionikataa, mimi ndo yule mlionikataa, sasa ninapita, sasa ninakwenda hivi, mmeniona sasa, ukiona nimefanya hivi jua ni Mungu, mimi ndo yule mlioniambia hivi, mimi ndo yule. Hivi ni nani mtumishi wa Mungu amalize Mungu amemsaidia kwa neema? Kwa sababu unajua hata kutendewa, kupata miujiza, kupata kupona, kupata kuwashinda maadui zako, kupata kufanya chochote, kuvuka kwenda sehemu fulani, unajua sio jambo la kujivunia mbele za watu. Hukustahili, ni neema, sio swala la kujivunia. Hey, unaona sasa, unaona mimi nimenunua gari sasa, ulikuwa unaniambia hivyo, mimi sitanunua. Haya, nimeshanunua gari sasa. Unavyofanya hivyo unazuia baraka za Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu wa kweli ataandika nyimbo ya majivuno. Kwa hiyo pale ile message yenyewe inaonyesha anasifia miungu wala sio Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo nimechambua kidogo kwanza uweze kuelewa wimbo wa Rayvanny sio mwimbo wa kumsifia Mungu wa mbinguni, kwa sababu kwa sehemu kubwa ya maisha ya Rayvanny yote na yanayoonekana na mziki tunaofahamu sisi mpaka hapo mafanikio yake hayawezi kwa asilimia 100 yakatokana na Mungu. Anaposema wimbo, unapoona nimefanikiwa kununua gari, ujue ni Mungu. Sasa Sisi watu wa kiroho tunaposikiliza kitu lazima tukipembue, iweni na akili na ufahamu. Lakini sasa matokeo yake ni nini katika ule wimbo? Ni wimbo ambao unaisifia miungu ya Rayvanny iliyohusika kumfanikisha. Lakini katika upande wa pili sasa tunaenda kwa faida ya shetani, kwamba hapa ina maana watu watachukulia, watu wote ambao unaowaona unaenda kuchukulia uokovu ama urokole. Sasa anaenda kwa Mwamposa Rayvanny. Kwa hiyo huyu Rayvanny anaenda kwa Mwamposa, shetani anachukua nafasi ya kumpa wazo tena la kwenda moja kwa moja kwenye mkesha. Hebu angalia kitu kama hicho, kwamba wimbo unatoka wa Mwamposa, alafu hapo hapo Mwamposa na yeye anapata wazo la kwenda kutengeneza mkesha kule. Sasa angalia mikakati na harakati za shetani, kwamba wimbo wa albamu ya Mwamposa, albamu ya Rayvanny inatoka yenye wazo lililotoka kwa Rayvanny, kutoka kwa shetani kwenda kwa Rayvanny, lilikuwa ni wazo la malango ya kuzimu. Lakini angalia, kuna saikolojia inachukuliwa hapa, wale wanaomfuatilia Rayvanny wamjue Mwamposa, wamuogope Mwamposa na injili yake waiamini Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Angalia hapo shetani alichokifaulu, kwanza kumuinua Mwamposa kuwa ni mtumishi wa Mungu kupitia wanaomfuatilia duniani Rayvanny, wamjue Mwamposa ni nani.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Niseme Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza, kwamba mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Nimeona leo nipate kuzungumza jambo kubwa ambalo limeendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Nadhani dunia sasa hivi iko kiganjani, na kwa sababu dunia iko kiganjani, kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu basi hata kama uko kijijini, uko wapi, mradi kuwe na network, basi utajua nini kinachoendelea kupitia social media. Kwa hiyo ninalo jambo ambalo nataka kulizungumzia ambalo linaendelea na limekwisha kutokea, na kwa sababu tumepewa nafasi sisi kama watumwa wa Bwana, ama nimepewa nafasi hii ya kuweza kuwaamsha watu na kuweza kuwafungua kiufahamu kupitia mambo ambayo shetani anaendelea kuyafanya katika ulimwengu huu. Sasa sikiliza vizuri. Kabla ya yote, funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, asante kwa nafasi hii ya pekee ambayo umeweza kuiruhusu mimi mtumwa wako na watazamaji hawa tupate kuumega mkate wa uzima. Yote haya ni kwa ajili ya kutuamsha katika usingizi. Yote ambayo uliyatabiri yamekwisha kutimilika na yanaendelea kutimia. Baba, asante kwa sababu yupo mama, baba, kijana, binti ambaye utaenda kumfungua kwenye fahamu na fikra zake, lakini zaidi wote utuandae katika uzima wa milele, kwa sababu hatuna hila na mtu yeyote katika ulimwengu huu, bali tunahitaji kuonyeshana na kuamshana, maana yote uliyoandika kwamba yatatimilizwa na wanadamu, hayatatimizwa na shetani, isipokuwa shetani atawakamata watu na watatimiliza unabii ambao uletao mwisho wa kurudi kwako mara ya pili. Na yote hayo uliyatamka na kuyazungumza na kuyatabiri, na yote hayo yanatimilika mbele yetu. Asante Yesu kwa sababu unaenda kutuamsha katika imani zetu. Yanapotokea haya tunakumbushana, wewe ndio unatuamsha kwamba ulisema tutakapoyaona tutazame wewe, maana unakuja huko mlangoni. Kwa sababu hiyo tunapoenda kujifunza, mimi na mtazamaji wangu, Yesu katufungue kupitia neno hili ambalo umeliandaa katika siku ya leo. Nitumie kama chombo chako, kipazaji sauti, mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu, amen. Naam, mtazamaji wangu, ninatamani nikuambie jambo moja kwamba nimekuwa nikizungumza sana juu ya Mambo kadha wa kadha ambayo shetani anayatumia kwa ajili ya kuwaragai watu wa Mungu na kuwakamata, kuwapeleka katika njia zake, kuwapeleka katika mifumo ambayo yeye anayoitaka, na kwamba ana system anayoitumia sasa hivi. Hatumii nguvu tena, anatumia saikolojia, na ndio muda ambao tulionao. Shetani hatumii nguvu, hatumii kama dhamani, anatumia akili ya kisaikolojia, anatumia saikolojia kuhakikisha kwamba anakamata maelfu na maelfu kwenye ulimwengu huu. Tumeona hapa katika nchi ya Tanzania, nimekuwa nikikwambia tunao manabii wengi wa uongo na mitume wa uongo ambao wameinuliwa na shetani, na nimekueleza katika masomo yangu mbalimbali kwamba kila nchi kuna mawakala ambao amewaweka shetani, ni mawakala makubwa ambao anawatumia kuhakikisha kwamba kumwandalia watu, yaani ni kama ameweka vituo ambavyo hivyo vituo ni kuhakikisha kwamba anawakamatia watu. Kuna vituo ambavyo ametengeneza kupitia mawakala wake. Ameweka kituo katika nchi ya Tanzania, kuna vituo vingi ambavyo ameviweka ambavyo vinavyowakamata watu. Sasa nimezungumza baadhi ya manabii wa uongo wanaotokea katika imani za mashetani, wanaotumiwa na shetani, walioinuliwa na shetani katika nchi ya Tanzania. Baadhi na mojawapo ya manabii ambao nimewataja au mtume ambaye nimemtaja mara nyingi sana katika nyimbo zangu kadha wa kadha, nimemtaja mtume ambaye anajiita Mtume Mwamposa. Sasa nimekueleza hiki kitu kwa uwazi na kwa kuzungumza, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao ni mtu wa kwanza katika nchi ya Tanzania kupokea ujumbe huu wa kutaja moja kwa moja pasipo kupepesa macho. Kwa hiyo Bwana aliponipa huu ujumbe na kuutekeleza kwake ulikuwa ni mzito na ni mgumu, lakini matokeo baada ya kuwa nimeuamua kukubali kuupeleka katika jamii mbalimbali ambao wanafanya huduma kama za kwangu, kama huduma kama hii, ambao wameitwa kama mimi kwa namna moja ama nyingine, na wao sasa hivi wanaendelea na hili jukumu la kutokukwepesha, kutokusema kwa tafsida kama watu wanavyotaka tuhubiri kwa tafsida kinafiki. Kwa hiyo ninawatia moyo pia hawa ambao wameamua kusimama kama hii huduma ambayo nimeendelea nayo muda mrefu. Nawapongeza sana vijana mbalimbali katika social media, wahubiri mbalimbali katika social media, wamewaamsha watu kwa njia ya kuface, kuwaeleza watu ukweli ni huu, hii ni nyekundu na hii ni nyeusi. Kwa hiyo wito huu ni mgumu, lakini pia ni wito ambao unahitaji ujisacrifice, na ni wito pia wa kuchukiwa, sio wito wa kufurahiwa na watu. Sitegemee kwamba utazungumza fakta kama hizi na kutaja majina ya watu moja kwa moja ukafurahiwa. Hapana, ni wito ambao ni wa kupunguza marafiki, ni wito ambao ni wa kuchukiwa na watu, ni wito ambao ni wa kutengwa kama neno la Mungu linavyosema, nanyi mtachukiwa na watu wengi, mtachukiwa na watu wote, mtachukiwa na mataifa kwa ajili ya jina langu, kusema ule ukweli. Na ndio muda tulionao, tunapitia kuchukiwa, ni wito wa kuchukiwa na watu mbalimbali. Sasa nimezungumza mojawapo ni Mwamposa. Nimemzungumzia sana kwenye wimbo wangu mmoja ambao napokea wito, wakati napokea wito sasa kwamba wa kwenda kuzungumza live majina yao pasipo kupepesa, wimbo ule wa waachieni watu. Nimeombea nimerudi.
Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, bulldozer. Wachieni watu wa mabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli. Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta. Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta. Ufunuo kuleta nywele madhabahuni na kucha. Ninauliza ninarudia, David. Ninauliza ninarudia, hili swali.
Hivi ni nani nabii mkuu kati yako na Yesu? Hauna mwabudu nani mwenzetu?
Ninahubiri, ninarudia, Mwamposa, yenyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli.
Sasa hii nyimbo ndio mwanzo napokea huu ujumbe wa kupeleka majina ya watu kuyaweka wazi. Sasa basi ninaenda kukuletea fafanuzi juu ya shetani anavyozidi kumtumia huyu mtu, anavyozidi kumtumia huyu Mwamposa. Kwa hiyo nataka nifafanue juu ya Boniface Mwamposa kwa kile ambacho kimetokea kwenye social media juu ya Rayvanny. Huyu ni mwanamuziki wa kidunia, japokuwa huyu mwanamuziki ni Mkristo, lakini ni mwanamuziki wa kidunia, ila ni Mkristo ambaye ameamua kutumika katika upande wa pili, kumwimbia shetani upande wa pili, maanake anaimba kidunia katika mfumo huo. Sasa tumeona hapa Boniface Mwamposa, Rayvanny ameachilia albamu yake ambayo track yake ya kwanza inamhusisha Mwamposa, ni kama amefanya naye korabo, lakini kumbe hajafanya naye korabo. Na watu wengi walikuwa wanasubiria kujiuliza kwamba je, kweli wameingia studio wakafanya korabo? Lakini wamefafanua wao wenyewe pale baada ya kufika Rayvanny pale kwenye mkesha wa Mwamposa. Kwa hiyo amefafanua kwamba Rayvanny alichukua ile klipu, yale maneno kwenye mtandao na akayapachika kwenye wimbo wake. Kwa hiyo ametumia saikolojia kubwa sana. Sasa ni nini ambacho nataka nizungumzie hapa basi? Kwa sababu watu wamejaribu kuniuliza, mtumishi, hili unalizungumziaje? Lakini nataka nizungumzie kitu kimoja hapa. Nini kinaendelea? Ni nini ambacho shetani ameendelea kukifanya kupitia Boniface Mwamposa na kilichotokea hiki kwa Rayvanny? Ni nini kinaendelea kutokea? Kwa hiyo hapa ndicho tunatakiwa tuangalie kazi ya shetani inaendaje na kazi ya Mungu inaendaje kupitia hili tukio ambalo ameliachilia Mwamposa la mkesha huu mkubwa, na kupitia Rayvanny kupitia wimbo wake ama kumshirikisha Mwamposa na kisha Rayvanny kwenda kwenye mkesha. Sasa nisikilize vizuri kwa makini, kazi ya shetani inafanyikaje na Mungu anafanya kazi gani katika hili? Hebu sikiliza vizuri. Sasa nataka nikusomee maandiko matakatifu hapa ili uweze kuona kitu ambacho kipo, uweze kuangalia. Katika Mathayo 24 na ule mstari wa 24, nimeshawahi kukuambia jambo hili sana kwenye maandiko matakatifu na masomo yangu yote. Sikiliza. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza wengi, kama yamkini hata walio wateule. Sikiliza vizuri. Anasema watatokea mitume na manabii wa uongo na makristo wa uongo, ambao nimekwisha kukutajia kwamba wengi wamekwisha kutokea, ambao leo tunawaona mitume wa uongo wakina Mwamposa, tunaona kina Bushiri, tunaona kina Jodevi, tunaona kina Zumaridi, tunaona tunaona watu mitume ni wengi ambao wamekwisha kuinuka katika nchi yetu ya Tanzania tu, lakini pia na duniani kote kiujumla. Sasa nazungumzia hapa ya kwamba anasema hivi, nao na manabii wa uongo nao watatoa ishara. Kuna viashiria, vivutio vitaonekana kwa manabii hawa. Hizo ishara ambazo zitaonekana kwao wataziachilia machoni petu, ni kwa ajili ya kuwapumbaza watu, ni kwa ajili ya kuwakamata. Kristo anatabiri maneno haya, anasema hao manabii na hao mitume watafanya ishara ama vivutio, hivyo vivutio vinavyofanania na utakatifu na vinafanania kana kwamba ni uwepo wa Mungu umeshuka kwenye mazingira yao. Mungu anawatumia, Mungu amewatuma. Kuna ishara zitafanyika, kuna vivutio vitafanyika. Yaani shetani atawatumia hao manabii wake na mitume wake na wachungaji wake na waimbaji wake kupitia ishara za matendo kadha wa kadha, na tutakapokuwa tunayatazama matendo na hizo ishara zitakuwa zinaashiria kwamba Mungu anawatumia. Sasa angalia, unabii huu unatumika, uende unalisoma hili andiko vibaya au unalisoma kama gazeti, ulitafakari, lakini ndicho hichi anachomaanisha kwamba atatumia ishara, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Yaani manabii na mitume hao watatoa ishara kubwa, sio ndogo, ni ishara kubwa za kutisha na maajabu. Kwa hiyo kama miujiza itakuwa ni miujiza ya kutisha yenye kustajabisha. Kama ni uponyaji utakuwa ni uponyaji wa kutisha wenye kustajabisha. Angalia hicho kitu Yesu anawaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka. Unabii huu anauzungumza kwamba mtawaona mitume watainuka katika jamii zenu, watafanya ishara na maajabu, yani na maajabu, watatenda miujiza. Yani kuna miujiza sio kwamba ya kawaida, watafanya miujiza. Haimaanishi kwamba watu wa Mungu hawatafanya miujiza. Wanafanya miujiza lakini hawatangazi. Wanafanya miujiza lakini hawajionyeshi. Kuna miujiza inatendeka kwa watu wa Mungu, lakini kazi yao hawapendi kujitukuza, kwa sababu unapotangaza muujiza maanake unatafuta kusifiwa, utafuti neema ya Mungu inuliwe. Nataka nikuonyeshe kitu. Sasa hivi ni kama fashion hawa manabii na mitume wanafanya. Wanatumia nguvu kubwa kwenye social media ili kuwaragai watu wengi kupitia ishara na matendo na miujiza inayotendeka na kufanyika pale, na ndicho kinachowafanya wengi wanakimbilia. Wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka nchi tofauti tofauti ili kukusanyikia hapo kwa ile miujiza na yale matendo na matukio na ishara kubwa na maajabu wanazoziona. Na hawa manabii na mitume wanatumia social media na kuwekeza nguvu kubwa. Nilikuwa nasikiliza siku moja habari ya TB Joshua wakati wanatoa ule ushuhuda wake kwamba TB Joshua aliwekeza asilimia kubwa sana ya mitume, aliwekeza asilimia kubwa sana, nguvu kubwa kwenye social media. Kwa nini social media? Shetani anaitumia vizuri kuweza kuhakikisha kwamba anavuruga akili ya mtu yeyote, kwa sababu kupitia simu yake anatazama na kuvutwa na mambo kama haya. Kwa hiyo TB Joshua aliwekeza nguvu kubwa sana, na kila muujiza anaoufanya kwenye madhabahu yake, na miujiza mingi ilivyokuwa inasemekana ilikuwa ni ya kutengenezwa, inatengenezwa na inatupwa kwenye mitandao. Sasa inaeditiwa ama inatengenezwa miujiza hiyo ili watu watakapoiona iweze kuwavutia na kuwafanya waamini kuwa Mungu anamtumia TB Joshua, anaitumia ile madhabahu. Na matokeo yake Mungu hawezi kumaliza na mtu amelala upande wake akamaliza amemchafua. Hakuna mtumishi wa Mungu atamaliza kwa njia hiyo. Hakuna mtumishi wa Mungu atamaliza safari yake ya kumtumikia Mungu akamaliza katika njia ya kuchafuliwa. Mungu akaruhusu achafuliwe katika njia hiyo, amelala mauti. Hapana, hayupo. Hizo ni ishara zingine ambazo kifo cha mtumishi wa Mungu hakiwezi kuchafuliwa. Mtu aliyetumika na Mungu katika kweli yote mpaka analala mauti hawezi kufa kwa kuchafuliwa kwa njia hiyo. Lakini angalia TB Joshua amekufa, ndio yanaibuka mambo na mambo. Na ngoja nikwambie, sio kwamba yale yanayozungumzwa hayapo, yapo, yanatendeka. Kwa hiyo nikwambie kwamba aliwekeza nguvu kubwa TB Joshua kuhakikisha kwamba watu wanavutiwa na yale matendo na ishara zile zilikuwa anazifanya katika social media. Kwa hiyo Biblia ama Yesu anazungumzia sana hapa juu ya kitu ambacho kipo hapa anazungumzia, na hao manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hiyo angalia hilo neno, nao watatoa ishara kubwa, sio ishara ndogo, ni ishara kubwa. Sasa angalia kwa Mwamposa, nakupa sasa mfano. Mwamposa anafanya ishara kubwa. Moja ya ishara ni hii ya kujaza umati wa watu.
ambapo haijawahi kutokea nchi ya Tanzania mtume yoyote, nabii yeyote, mtumishi yeyote, mhubiri yeyote akajaza maelfu na maelfu ya watu kwenye mkesha kama Mwamposa. Haijawahi kutokea history katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ameinuka yeye, amevunja rekodi ya wanasiasa, amevunja rekodi ya watu wote katika nchi ya Tanzania. Na ndio maana anasema atafanya ishara kubwa kubwa. Ni vitu ambavyo ukivitazama vinavutia, vinasisimua, vinaonyesha kama kuna utukufu wa Mungu, vinaonyesha kana kwamba Mungu ameshuka, anamtumia Mwamposa. Kwa lazima uelewe kwamba unabii huu usiusome kama magazeti, usome kwa kuutafakari, halafu chukua kile kipengele cha kile kinachoonekana sasa kwenye jamii yako na kwa mtume wako, kwa nabii wako. Kwa hiyo kitendo cha kujaza ile sehemu yote maelfu kama unavyoyaona haya, kile kitendo hicho maana yake ni ishara iliyotabiriwa kwamba atafanya ishara kubwa na maajabu. Angalia hayo maneno mawili Yesu anazungumza, atafanya ishara kubwa na maajabu. Lakini lengo la kufanya haya ni nini? Anaendelea kusema hapa, kwa nini lengo la kufanya haya? Kwa nini shetani anamwezesha kufanya haya ishara kubwa na maajabu? Lengo lake ni nini? Basi lengo la hayo yote yanayotendeka kwa Mwamposa ni nini? Kujaza maelfu ya watu, kuwasisimua watu, kuwashangaza, hata wanamuziki wa kidunia, hata wakina Diamond, kujaza hivyo sio jambo jepesi, haijawahi kutokea. Umeshaelewa vizuri? Lakini anatokea huyu mtume anatikisa. Nisikilize vizuri. Sasa lengo ni nini? Anasema hivi, Yesu anamalizia, anasema hivi, wapate kuwapoteza wengi, yamkini hata walio wateule. Sikiliza neno analomalizia kwamba lengo la miujiza, lengo na ishara, lengo na maajabu yanayotendeka kwa Mwamposa na kukusanya watu, Yesu alikwisha kumaliza kutoa majibu. Lengo lake ni hili kwamba wapate kuwapoteza wengi, kwamba maajabu yatakayoonekana kwa mitume yatawavuta watu kwa lengo la kuwapoteza, yatawasisimua watu ambao hawana roho wa Mungu wapate kwenda kukokotwa, wapate kufuata, wapate kushuhudia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana yake watakapo, kwa mfano kama hii hapa sasa hivi mitandaoni, kila akifanya Mwamposa anatikisa, ana trend kwenye mtandao, ana trend East Africa, ana trend duniani kwamba kuna mtume amefanya kitu cha ajabu. Ule umati tu wa watu, kila mtu anastuka, anaogopa, anasema hakika huyu ni mtu wa kuogopwa, ni mtu wa kuheshimiwa. Maana yake hata serikali yenyewe ya Tanzania na viongozi wake na marais wake na mawaziri wake wanafika stage wanapoona situation kama ile, hawawezi kuchukua hatua ya kushindwa kuenda naye kwa umakini. Wanatumia saikolojia ya kumkaribisha, kumpa nafasi ya kuwa kama mtu special kwenye jamii, kwa sababu wanamuhofia kwamba ana nafasi ya kusema chochote kwa ule umati wote wa watu ambao anaukusanya. Akiweza kuchomeka sumu yoyote inayoweza kukinzana na serikali ama kukosoa serikali ama kufanya chochote, inaweza ikameza, ikapindua. Kwa hiyo serikali ama siasa ina maarifa haya, ina nguzo hizi za kutumia watu ambao wameshikilia watu wengi. Sasa wasije kuipindua serikali kwa njia fulani kama wataona kuna madhaifu fulani. Kwa hiyo unapoona hata serikali ya Tanzania inajaribu kuisapoti sana imani ya Mwamposa, usizani kwamba inakubaliana na pasenti zote inakubaliana na fakta za Mwamposa. No, ile ni namna ya siasa inavyozidi yani ni serikali inavyozidi, inavyoweza kuiendesha nchi, inaendesha utawala wake kwa njia ya akili.
Nguzo za utawala. Kwa lazima uangalie ni nani katika nchi ambaye mimi ni mtawala, lakini anaweza kuwa ana watu wengi, ameshikilia watu wengi.
Sasa usizani kuwa hata serikali yetu hii inapoonyesha kumsupport sana Mwamposa ukazani inaungana naye 100%. Hapana, isipokuwa ni kutokana na nguvu aliyo nayo Mwamposa. Sasa kwa sababu ni serikali za kiulimwengu, lazima wajue jinsi ya skills za kuiongoza nchi. Kwa hiyo unavyoona hivi,
atafanya ishara za kuogopa, za kuogopeshwa, zenye kuvuta, zenye kusisimua, ili awaragai wengi. Biblia inasema, Yesu anasema atawapoteza wengi kwa ishara na maajabu. Serikali yenyewe inampa nguvu sana Mwamposa. Unapoona hata serikali yenyewe katika nchi ya Tanzania inaipa nguvu sana imani ya Mwamposa. Kwa nini? Inajua kabisa tusipofanya hivi, cha kwanza hapo tunaweza tukakosa watu, tukakosa kula, aidha tusifanikishe mambo yetu katika urahisi. Kwa hiyo unapoona hata serikali inashika mkono Mwamposa, hii kitu wala isikutishe. Sio kwamba wanakubaliana naye 100%, ila wanafanya hivyo kwa sababu ya uongozi wa namna skills za uongozaji wa taifa ama wa nchi ama ya utawala wowote. Ndivyo inavyokuwaga hivi, wanatumia akili. Kwa hiyo pamoja na yote haya yanatendeka haya, na wanapofanya hivyo sasa serikali nao wanaipatia nguvu imani ya Mwamposa iendelee kuheshimika na kuogopeshwa. Sio kwamba utukufu wa Mungu, sio kwamba ni Mungu amefanya. Shetani anafanya kazi kubwa kuiblandi blandi yake, kufanya harakati za kuhakikisha kwamba ule mfumo wake anaouendesha kukamilisha mambo yake anaupatia nguvu, anaupatia support ili watu wengi waweze kuamini ule mfumo wake anaoenda nao mpaka kwenda kutimiliza kwenye jambo lake la kuinuka nambari 666. Kwa hiyo hizi ni harakati zote bado anaziendesha katika hali hiyo kuhakikisha kwamba wengi wanaenda kupotea kwa njia ya harakati na mfumo anaoendesha. Kwa hiyo neno Yesu anazungumza naye atafanya maajabu makubwa, atafanya ishara kubwa.
Sasa angalia uhusiano, tunaenda kuangalia sasa uhusiano gani kati ya Mwamposa na Rayvanny kwenda pale. Mimi hapo kwanza ninampongeza Rayvanny
kwa kufanikisha
albamu yake kuposti ama kuitrendisha mpaka tunaizungumzia hapa, amefanikisha, amewini. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rayvanny, namsifia sana, ana ubunifu wa kiulimwengu, ana maarifa ya kiulimwengu yenye kufanikisha kile ambacho anachokitumikia, kufanikisha kile ambacho anakisimamia kuhusiana na utafutaji wa maisha na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo zote hizi ni harakati, na hayo maarifa hayaleti Mungu, anayaleta mwenyewe mwasisi wa ulimwengu ambaye ni Shetani. Kwa kuanzia hata kwa Rayvanny hapo unavyozidi kuona hapo ni uvuvio wa kiulimwengu, maarifa ya kufanikisha harakati za kupromote kitu ambacho ni chenye ulimwengu. Yaani kama hii bidii ingetumika kupromote mambo ya kimungu, nadhani kiukweli Mungu angeinuliwa sana na angetukuzwa sana. Lakini angalia Rayvanny, nampongeza kwa bidii na maarifa ambayo ya kiulimwengu aliyonayo. Amezawadiwa maarifa ya kiulimwengu kuhakikisha kwamba jambo langu hili nafanyaje mpaka likike, lipite, liende. So ni harakati na uvuvio wa kiulimwengu, uvuvio wa yule mkuu wa kuzimu. Unaweza kumvuvia mtu akajua njia gani apite, akajua apitie wapi. Sasa yule ambaye anayemwelekeza yule mkuu wa ulimwengu ni kwenda kwa yule anayemtumia zaidi. Sasa angalia kitu kilichotokea. Kwa shetani aliangalia hapa kupitia Rayvanny, akadumbukiza hicho kitu, hayo maarifa, huo uvuvio, hilo wazo, Halijaja kwa Rayvanny hivi hivi, lilikuwa ni wazo lililovuviwa kutoka katika malango ya kuzimu, kwamba nafanyaje ili niweze kufanikisha, kwa sababu lile wazo la uvuvio wa Rayvanny tu ni wazo ambalo liliandaliwa na Ibilisi ili moja kwenda cha kwanza kuna faida kwenye lile wazo la Rayvanny. Yaani shetani amepiga jiwe moja, amepiga ndege wengi kwa jiwe hili moja. Baada ya kumpatia Rayvanny lile jiwe, lile wazo la kwamba atumie njia ya Mwamposa kuweza kutengeneza wimbo. Kwa hiyo akafanya lile wazo ni lenye uvuvio wa nguvu za ulimalango ya kuzimu lililotokea kwa Rayvanny. Sasa angalia vizuri, faida yake iko wapi hapa? Shetani amepiga ndege wengi kwa jiwe moja kupitia Rayvanny. Cha kwanza, kumbuka kwamba Rayvanny anatangaza mambo ya ulimwengu huu. Manake wimbo wake utakuwa umempeleka katika viwango vingine, lakini haumsaidii mtu, kwa sababu ukiusikiliza ule wimbo ni wimbo wa majivuno. Wimbo wa Rayvanny huo wala sio wa kimungu, wala haumtukuzi Mungu, ni wimbo wa majivuno, yaani ni wimbo wa matambo, ni wimbo wa kujiona, kujisifia, ni wimbo wa majivuno. Neno la Mungu linasema katika nyakati za mwisho watakuwepo watu wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kujisifia, wenye kujiona wengine kuliko wao. Na nyimbo nyingi leo za watu wanaoimba nyimbo za Injili wanadhani kwamba nyimbo kama hizo ni nyimbo za Mungu, lakini ni nyimbo zenye, yani zilizojaa majivuno, ambao unabii wa Kristo unatimia katika Timotheo inazungumza sana kwamba watainuka nyakati za mwisho watu wenye majivuno, watu wenye kujivuna, watu wenye kusema hiki, mimi ni hivi, mimi ubinafsi, watu wenye majivuno. Kwa hiyo hata wimbo wa Rayvanny huu sio wimbo wa kimungu, ni wimbo wa majivuno. Ukiusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, wala haumtukuzi Mungu, lakini ni wimbo ambao unajivuna, ni wimbo ambao ni wa kujionyesha. Haya, nimefanikiwa sasa. Nimefanikiwa sasa. Lakini lugha inayotumika ni Mungu amefanya, lakini sio kweli. Kuna vitu vimetumika mpaka Rayvanny ameinuka hapo. Njia nyingi zimetumika mpaka Rayvanny ameinuka hapo. Ni kama hivyo kumzungumzia Diamond azungumze kuhusiana na wimbo kama huu, afu useme ni Mungu ametumika kumfanikisha. Hapana, hapana. Haya, tuzungumze kama Rick Ross ametumika akamsifia Mungu, Mungu amefanya, atoe wimbo kama huo. Na wewe kama mchungaji uchukue nafasi hiyo ya kusema ni kweli kinachoimbwa ndicho kilichopo, na ukampa mtu madhabahu. Kwa hiyo wimbo wa Rayvanny huu unaoimbwa huu, wimbo wa Rayvanny huu sio wimbo wa Mungu. Maanake ni wimbo ambao hamsifii hata Mungu. Mafanikio ya Rayvanny hayajatokana na Mungu, hayajatokana na Mungu kwa sehemu kubwa. Kuna mafanikio ambayo mengine yametokana na Mungu, ndio, lakini kwa sehemu kubwa ya mafanikio kutokana na mfumo wa Rayvanny anavyouendesha katika utafutaji wake hautokani na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusema asilimia zote mafanikio ya Rayvanny yanatokana na Mungu. Kwa ule wimbo haujabeba muktadha kwamba hivi unamsifia Mungu, ila ni wimbo ambao unasifia miungu iliyomsaidia Rayvanny. Manake kwanza kibiblia ni kujivuna. Mimi ndo yule mlionikataa, mimi ndo yule mlionikataa, sasa ninapita, sasa ninakwenda hivi, mmeniona sasa, ukiona nimefanya hivi jua ni Mungu, mimi ndo yule mliyeniambia hivi, mimi ndo yule. Hivi ni nani mtumishi wa Mungu amalize Mungu amemsaidia kwa neema? Kwa sababu unajua hata kutendewa, kupata miujiza, kupata kupona, kupata kuwashinda maadui zako, kupata kufanya chochote, kuvuka kwenda sehemu fulani, unajua sio jambo la kujivunia mbele za watu. Ukustahili ni neema, sio swala la kujivunia. Hey, unaona sasa, unaona mimi nimenunua gari sasa, ulikuwa unaniambia hivyo, mimi sitanunua. Haya, nimeshanunua gari sasa. Unavyofanya hivyo unazuia baraka za Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu wa kweli ataandika nyimbo ya majivuno.
Kwa hiyo pale ile message yenyewe inaonyesha anasifia miungu wala sio Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo nimechambua kidogo kwanza uweze kuelewa wimbo wa Rayvanny sio mwimbo wa kumsifia Mungu wa mbinguni, kwa sababu kwa sehemu kubwa ya maisha ya Rayvanny yote na yanayoonekana na mziki tunaofahamu sisi mpaka hapo mafanikio yake hayawezi kwa 100% yakatokana na Mungu. Anaposema wimbo, unapoona nimefanikiwa kununua gari, ujue ni Mungu. Sasa kwa sisi watu wa kiroho tunaposikiliza kitu lazima tukipembue, iweni na akili na ufahamu. Lakini sasa matokeo yake ni nini katika ule wimbo? Ni wimbo ambao unaisifia miungu ya Rayvanny iliyohusika kumfanikisha. Lakini katika upande wa pili sasa tunaenda kwa faida ya shetani, kwamba hapa ina maana watu watachukulia, watu wote ambao unaowaona unaenda kuchukulia uokovu ama urokole. Sasa anaenda kwa Mwamposa Rayvanny. Kwa hiyo huyu Rayvanny anaenda kwa Mwamposa, shetani anachukua nafasi ya kumpa wazo tena la kwenda moja kwa moja kwenye mkesha. Hebu angalia kitu kama hicho, kwamba wimbo unatoka wa Mwamposa, alafu hapo hapo Mwamposa na yeye anapata wazo la kwenda kutengeneza mkesha kule. Sasa angalia mikakati na harakati za shetani, kwamba wimbo wa albamu ya Mwamposa, albamu ya Rayvanny inatoka yenye wazo lililotoka kwa Rayvanny, kutoka kwa shetani kwenda kwa Rayvanny, lilikuwa ni wazo la malango ya kuzimu. Lakini angalia, kuna saikolojia inachukuliwa hapa. Wale wanaomfuatilia Rayvanny wamjue Mwamposa, wamuogope Mwamposa na injili yake waiamini Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Angalia hapa shetani alichokifaulu, kwanza kumuinua Mwamposa kuwa ni mtumishi wa Mungu kupitia wanaomfuatilia duniani Rayvanny, wamjue Mwamposa ni nani, na wanapokuja kumfuata Mwamposa wakiwa kupitia Rayvanny, waamini kile ambacho anachokiachilia Mwamposa ni cha kimungu asilimia kubwa. Kwa sababu saikolojia tayari imetumika hapo kupitia Rayvanny. Rayvanny amesafisha jina la Mwamposa. Rayvanny amesafisha yani kila kitu, kwamba anazidi kuiblandi nguvu ya Mwamposa. Sasa angalia faida shetani ambayo ameipata kuhakikisha kwamba anaangusha Ukristo wa kweli, anaangusha ukiroho wa kimungu. Hii ndiyo harakati ya siku za mwisho, harakati ambayo itaondoka na maelfu na maelfu ya watu dunia. Na kadri siku zinavyokwenda, shetani anazidi kuboresha harakati zake, anaongeza watu mamia na mamia. Sasa wazo limetokea la Rayvanny kuachilia albamu, Mwamposa ameingiwa na wazo la kutengeneza mkesha. Mwamposa anatengeneza mkesha, wazo linakuja lile lile, Rayvanny nenda kwenye mkesha. Ule mkesha unapata power. Rayvanny anaonekana pale, watu wanakaa wanasubiri mpaka Rayvanny amefika hapa kwa Mwamposa. Kumbuka brand ya Rayvanny ni kubwa katika ulimwengu wa kawaida, katika muziki wa kidunia ni brandi kubwa. Sasa angalia kinachotokea hapo kwamba Rayvanny amefika kwa Mwamposa, mpaka Rayvanny anakanyaga pale kwa Mwamposa. Rayvanny, unajua Rayvanny ni msanii mkubwa duniani sasa hivi, ni msanii wa kimataifa, sio wa East Africa, ni wa kimataifa. Kwa hiyo watu wanajiuliza mpaka Rayvanny anakanyaga kwa Mwamposa, maanake sio jambo la kawaida. Tayari hiyo ni brandi, wale watu wanaanza kumheshimu Mwamposa kupitia Rayvanny. Brandi inaongezeka kwa Mwamposa. Faida ya pili, faida nyingine kwa shetani, kwamba nguvu ya kuzidi kumuinua na kumwekea utukufu Mwamposa imefanikiwa hapo. Kwa hata wale watu ambao walikuwa bado wana mashaka na Mwamposa wanaanza kuweka imani.
Hata wale walikuwa bado na sita sita wanaendelea kumwamini sasa, wanaanza kuvutwa na Mwamposa, na ndicho kinachotokea. Naye atafanya ishara kubwa na maajabu apate kuwafanya nini? Kuwadanganya wengi. Na ndicho hicho unachokiona sasa, wanavutwa wengi, wanadanganywa wengi kupitia saikolojia ya kupitia Rayvanny. Mpaka Rayvanny amekanyaga kwenye madhabahu ya Mwamposa, maana yake hiyo madhabahu inazidi kuaminiwa na watu ambao walikuwa bado na sita sita. Ngoja nikueleze kitu kingine. Mfano, wakati wa corona kulitokea kwamba lazima tuchanje, tuchanje. Kuligawanyika makundi mawili. Kuna watu walikuwa na sita sita mpaka waone watu fulani maarufu na wakubwa wakichanja ndipo na wao wachanje. Kuna watu wengine ambao walisema sisi hatuchanji hata kama watachanja watu wengine. Miongoni mwao katika kundi hilo nilikuwepo ni mimi, kwamba siwezi kuchanja hata iweje, hata kama natiliwa kisu hapa siwezi kuchanja. Nisikize vizuri. Sasa kundi hili lilokuwa linasubiria watu wenye kuonekana, watu wanaojulikana, watu wenye CV, watu wakubwa wakichanja na lenyewe litaamini ndio wanachanja. Siku moja tukaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alijitokeza kwenye vyombo vya habari akaenda kuonyesha anachoma sindano ya corona mbele ya halaiki. Sasa ule mfano aliouonyesha kama kiongozi wa serikali, kama kiongozi wa nchi kuchoma ile sindano, yale mashaka ya watu ambao imani yao ilikuwa imetegemezwa kwamba mpaka mtu fulani mkubwa yoyote akijitokeza kuchoma sindano na sisi ndio tutachoma. Sasa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoonyesha mfano wa kuchoma ile sindano na ikawaaminisha wengi, kwa hiyo waliokuwa na sita sita wakaenda kuchoma. Sasa swali, nataka nikuulize swali, wale ambao wamechoma na ambao hawajachoma kuna utofauti? Wewe ambao hujachoma umekufa? Hujafa. Una madhara umepata? Hujapata. Lakini nini kilichopo? Na ndio harakati za maovu shetani. Na hiyo chanjo na hiyo ulichokichoma hakitafanya kazi sasa hivi. Katika unabii kitafanya kazi muda sio mrefu. Miaka imekusudiwa. Shetani hafanyi kazi kwa ndoto ya leo, anafanya kazi kwa kuona mipango yake iko kwenye, ana mikakati. Hata hizo zote unazoziona na zizungumza hapo zielewe, unaweza ukazichukulia kwa akili zako za kutokujua kupinga tu kila kitu, wewe ni kupinga tu, bwana unashambulia. Sikiliza, akili ya shetani haifanyi jambo papo kwa papo, ana mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Kwa hata sasa hivi swala la kuchoma corona lishakuwa la kawaida tu, watu wanachoma tu, mbona hatubadiliki, mbona haina shida, mbona hatujanini. Mtu wa Mungu nisikilize vizuri. Kwa hiyo kitu kilichotendeka hapo ni harakati za shetani, na watu wengi wamefika pale kwa Mwamposa jana, na katika mkesha huo hata Waislamu waliokuwa wagumu kwa Mwamposa leo wamekwenda pale. Unafikiri ule umati wote hakuna Waislamu? Wapo. Unafikiri watu wa imani mbalimbali hawapo? Watu wa makanisa mbalimbali, RC, EGT, TAG, sijui wapi wapi, Wasabato, sijui mikundi, hawapo? Wapo. Katikati ya ule umati wapo waliokuwa na sita sita. Mwisho wa siku kupitia vile viashiria, ishara zile anatumia wale watu, mwisho wa siku wanachokifanya ni nini? Wanaanza kuvutwa taratibu, imani zao zinakosa nguvu, imani zao zinapata mkumbo, imani zao zinashuka, wanaanza kumwamini. Kazi ya shetani ni kukushawishi kila siku umwamini shetani. Taratibu anakuonyesha ishara, na ndiyo kazi inayofanyika katika wakati wa mwisho tulionao. Na kadri unavyoona hivi, atafanya mkesha mwingine na maelfu ataongezeka zaidi ya hapo. Usizani watapungua, wataenda, Biblia inasema, na wataendelea kupotea na kupotea, watadanganyika na kudanganyika. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa Mwamposa na Rayvanny, isipokuwa uhusiano uliopo ni katika harakati za shetani kuhakikisha kwamba kupitia Mwamposa wengi wanaingia motoni.
Kupitia Mwamposa wengi wanaacha imani ya kweli. Kupitia Mwamposa wengi wanaacha kumtafuta Mungu katika kweli, waanze kutafuta miujiza ya Mwamposa, kutafuta kuombewa, kutafuta kuwekewa mikono, kutafuta mafuta, kutafuta miujiza na mafuta. Hicho ndicho kilichokusudiwa na shetani kwa sehemu moja kubwa. Kwa nini Rayvanny pale basi? Kwa nini kumwingizia wazo la ule wimbo? Ni kuhakikisha kwamba anatengeneza brand ya Mwamposa ikue. Shetani ndio anakatiza, kwa sababu anajua huyu ndio ajenti wangu mkubwa anayeniletea maelfu na maelfu na maelfu. Kwa harakati anazozifanya ni kukubrand. Shetani anachokifanya ni kuibrand nguvu ya Mwamposa, ili na wewe mwisho wa siku utavutika tu. Ni sawasawa na mimi hapa ambaye unayeniona hapa, mwisho wa siku nikasimame pale kwenye hiyo madhabahu ya Mwamposa, wewe ukiniona pale utasalia wewe. Nikakubali kupokea zile pesa zile kama nilizoletewa kile kipindi cha Jodevi milioni 50 nipokee. So ungeniona kwa Jodevi hapa, nani asingemwamini Jodevi kuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli? Kwa wale imani zao ni changa, kwa wale imani zao zinategemea watu, ungeniona mimi pale, wangapi mngerudi nyuma? Wangapi mngeamini katika imani hiyo? Kwa ndo kazi zinazofanyika sasa hivi, watu watavutwa taratibu kwa ishara na maajabu. Anasema yamkini hata wateule. Sasa yamkini nini? Yamkini yani hata wale ambao wanasema wameokoka, wanaosoma Biblia, kwa sababu kuna vitu shetani atavitumia ambavyo havikuandikwa kwenye Biblia. Kuna vitu vya ziada katika wakati wa mwisho. Anaposema yamkini hata wateule, yamkini hata wateule, kwa nini? Ni wasomi kabisa wazuri wa Biblia, ni watumishi kabisa wa Mungu, wameokoka vizuri kabisa, lakini anasema lakini nao watadanganyika, watakokotwa. Sasa niambia sasa hivi kuna wachungaji wangapi wameacha imani zao za kweli? Kuna walokole wangapi wameacha imani zao za kweli? Kuna wacha Mungu wangapi ambao wamekumbwa na huo mkumbo kwa ishara hizi na harakati anazozifanya shetani kupitia Mwamposa, kupitia manabii wake wa uongo. Kwa kuna vitu vya ziada anavitumia sasa hivi shetani. Kuna skills mpya za ziada, kwa sababu anasema atatumia akili nyingi katika wakati wa mwisho. Nisikilize vizuri, pambano analolipambana sasa hivi huu muda shetani ni pambano zito kuliko mapambano yote. Anapambana pambano la kuondoka na maelfu na maelfu. Anatumia vishawishi, anatumia ushawishi, anatumia watu, anatumia ndugu yako, anatumia serikali, anatumia viongozi, anatumia ili mradi tu kuhakikisha kwamba anakukamata wewe. Shetani katika bustani ya Eden, ili amwangushe nani? Hawa. Alitumia nini? Kuimba, sauti yake. Kwa sababu alipoingia kwenye ule mti ya bustani, Hawa alikuwa mbali. Kipawa chake akatumia sauti ya kuimba. Aliposogea tu kwenye ule mti kujiuliza ni sauti gani inatokea, sijawahi kuisikia, kakutana na nyoka anaimba na anaongea naye. Hicho ndio kilichomvuta. Kwa shetani ataanza na kitu cha kukuvuta, na wengi anawavuta awamu hii, na wengi wameteketea, na wengi wameacha imani zao za kweli. Lakini je, wewe unadanganyika ama hautadanganyika? Umesimamaje katika imani yako? Katikati ya maelfu ya watu ambao wamekwenda pale, je, na wewe bado uko katika msimamo wako wa kutokusimama kuelekea kule, au tayari na wewe umeshaanza kusema hiki kitu nakiamini, hiki nakiamini? Na kadri tunavyokwenda watu wataamini hayo mambo. Lakini neno la Mungu linazungumza katika kitabu hiki. Nikusomee kitu kimoja ili upate kuelewa katika kitabu hiki, ni kuongezee kitabu kimoja ili upate kuelewa kidogo. Kusomee kitabu hiki. Nikusomee katika kitabu hiki cha Mathayo 15 na ule mstari, tahadhari ya Yesu anazungumza neno hii katika Mathayo 15 mstari wa 8, inasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Katika nyakati za mwisho kuna watu watamwabudu bure, wataenda kukusanyika hapo, lakini anasema watu hao huniheshimu kwa midomo. Yani huniheshimu kwa midomo,
Sema tu tumeokoka, tunashangilia, tuko hapo kwa Mwamposa, tuko hapo tumekesha, tunafanya. Sikiliza, ibada sio hivyo. Usione watu wamejaa hivyo, lakini anasema watu hao uniheshimu kwa midomo. Kwa midomoni hapo unaokoa, kwa midomoni hapa una nguvu, kwa midomoni hapa, lakini ndani ya mioyo yao hawamkiri na kumkubali Kristo. Uchaji wa Mungu ni pamoja na utakatifu wa nje mpaka ndani. Je, wanaukiri uchaji wa Mungu kuanzia ndani mpaka nje? Midomo yao inakiri Yesu Kristo ni Bwana, lakini maisha ya Kristo na mwenendo wa Mkristo hawakubaliana nayo. Je, kwa Mwamposa kuna injili hiyo inayoanza uokovu wa nje na ndani? Wote waliojaa hapo ni maswali ambayo unakuuliza kila siku, lakini neno la Mungu, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yesu anazungumza nao, waniabudu bure, na wao wanaabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haya, kwamba Mungu anaangalia roho, Mungu ana nini, Mungu ana nini. Sasa kwa mfano kama ile sala aliyomsalia anamtamkia Rayvanny akawe mtu mkuu, akafanikiwe, akafanyiwe hivi. Hivi Biblia inasema nini? Hapana asubuhi njema kwa wenye dhambi. Hakuna habari njema kwa mtu ambaye amemkataa Kristo, hajakubali kumcha yeye, hajakubali kumcha. Hakuna taarifa njema, hakuna habari njema kwa wote ambao wamemkataa yeye. Hakuna habari njema kwa Rayvanny ambayo unataka kuniambia kwamba anamuombea Mwamposa. Huo ni uongo. Ile sala ya Mwamposa kwenda kwa Rayvanny ni uongo, labda akamfanikishe Mungu wa ulimwengu, sio njia anazozitumia eti akamfanikishe na Mwamposa umemwombea ukasema na wewe umemwombea, hiyo ni kweli inatoka kwa Mungu na mafanikio yatakayotokea pale yatokee kwa Rayvanny eti kwamba umemwombea. Unajua shetani ana tabia ya kujijibu yeye ili kusudi uamini kwamba nabii alimuombea. Siku moja nilikuwa namwangalia binti mmoja aliyekuwa pale Konde Gang, binti huyu Angela, kiboko ya wachawi alimwambia atatokea mtu atakusaidia, na ni kweli huo unabii ulipotokea akamtamkia hivyo, na ilionekana Zuchu kweli amemsaidia, amempatia gari. Na jamii ya leo ikaunganisha huo unabii ili wamwamini nani? Kiboko ya wachawi kuwa ni nani? Ni nabii. Na zote hizo ni harakati za shetani, ni harakati za mwisho. Unabii ulipotolewa kwa Angela, yule binti akaonekana kweli, baada ya wiki moja akapokea mtu muujiza mkubwa sana, kwamba Mungu anaenda kukutokea sasa hivi, anaenda kukuheshimisha. Na ni kweli unabii ulienda kumheshimisha, na huyu binti ilienda kutokea kwamba Zuchu mwenyewe alimpatia gari, heshima ikaongezeka. Alitabiri nani? Kiboko ya wachawi. Sasa nikwambie, watu hawaamini kuwa unabii wa kiboko ya wachawi umetimia, kwamba ni Mungu sasa amemtumia, ni unabii umetimia kutoka kwa Mungu. Hapana, shetani anaweza kujijibu ili kukamata wengi. Anacheza, tumia akili yake katika nyakati za mwisho. Lakini nakusomea kwamba watu hao ni abudu bure. Kwa hiyo usije ukaenda ukafata mkumbo ukadhani kwa sababu wapo watu wengi ukadhani hapo kuna Mungu, lakini anasema watu hawa uniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Katika kitabu cha, nikiongezee tena kidogo, katika kitabu cha Ufunuo 13 nimekufundisha sana. Ufunuo 13 mstari wa 13 nasema hivi: naye afanya ishara kuu za ajabu hata kusababisha moto kushuka toka mbinguni kuja duniani, watu wakiona waziwazi. Sikiliza inavyosema hapo, katika nyakati za mwisho Yesu anatabiri kupitia kinywa cha Yohana katika kisiwa cha Patmo, anazungumza hivi: naye atafanya ishara kuu na za ajabu. Huyo nabii na mitume, ni shetani atatumia mitume katika nyakati huu muda tulio nao, naye atafanya ishara kuu za ajabu hata kusababisha moto kushuka toka mbinguni. Yaani muda utafika, manabii watainuka, watashusha moto kutoka mbinguni. Moto unashuka, sio kwamba unatoka mbinguni kwa Baba, unatoka juu angani.
kama unatoka mbinguni, sio kwa Baba, ila watu wataona unashuka kutoka mbinguni, unatoka juu, unateremka pale kama vile nani Elia alivyoshusha moto ukalamba sadaka. Kuna miujiza itatendeka zaidi ya hii tunayoiona muda sio mrefu. Naweza fanya kusababisha ajabu, hata maajabu, hata kusababisha moto kushuka toka mbinguni kuja duniani, watu wakiona waziwazi, yani watu wataona miujiza kama inayofanyika kwa Mwamposa, kwa manabii wengine, sio kwa Mwamposa tu, kwa manabii ni vituko vinafanyika, sarakasi za kutosha, miujiza. Mtu niliona klipu moja, mtu anarusha kitambaa tu, kwa mtu anaanguka, unarusha kitambaa, yani ni kama maonyesho fulani hivi, na watu wanavyoona hivyo wazi wazi, hizo ndizo zimewavuta. Mtu anarusha kitambaa, mtu anarusha teke hivi, watu wote chini, watu wanarusha, fanya hivi, naye atafanya ishara kubwa, maajabu. Huu ndio muda kujaza watu hivyo, ni ishara kubwa na maajabu. Kujaza maelfu ni harakati za shetani, ni ishara mojawapo, maajabu. Atashusha mamia na maelfu ya watu. Sikiliza, nisikilize vizuri. Katika neno hilo unabii, Yesu anatabiri na limetimia na tunaliona. Katika kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo, Ufunuo 13 na ule mstari wa 16, unabii unatabiri. Yesu bado anatabiri kupitia kinywa cha mtume cha nabii wake Yohana katika kisiwa cha Patmo. Anasema hivi, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, nao walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika kipaji ya nyuso zao. Maanake naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume. Ile chapa ni nini? Ni ukubali. Chapa ile ni utayari ambao tayari watu wako tayari kuchapa, kutiwa chapa. Haijawekwa tu rasmi, yani anawafanya wakubwa kwa wadogo, yani watu wako tayari kabisa kupinga. Ni ukubali chapa ile ya mnyama. Ngine unaangalia kama hapa unavyoona, anawafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri na wafanya wote wadogo wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono wao, alafu au katika vipaji vya nyuso zao. Yaani kukubaliana, kipaji cha uso wako, ufahamu wako, hiyo ndio chapa ya mnyama. Chapa ni ule ufahamu wako, unakubaliana kwamba huyu yuko kwa mtumishi wa Mungu. Wangapi yani tayari wameshatiwa chapa katika vipaji vyao na katika kazi zao kupitia Mwamposa, ambao walioko pale wamejaa, fahamu zao zishatiwa chapa katika paji za uso. Anaposema katika paji za uso, sio nje, ni kwenye fikra, ni utayari ambao uko tayari kwa Mwamposa hapo, na wale ambao hawajafika hapo na wengine wanaomtazama hawajafika hapo, lakini wanajua kwamba Mwamposa, kwamba hiki kinachotendeka hapa ndio kitu cha kimungu. Kwa shetani anafanya harakati za kupinga hichi ambacho ni cha kweli, na watu kuwatia chapa, kuwapatia ufahamu, na mwisho wa siku hiyo chapa itadhihirika sasa kama namba ambayo itaenda katika matendo yenye kudhihirisha kwamba huyu anakubaliana. Na usipokuwepo na namba hiyo 666 ambayo inaanzia ndani kwenye ufahamu wako, na ndipo itadhihirishwa nje 666. Lakini 666 ina maana yake kubwa sana. Sasa hiyo itadhihirishwa hapa, maana yake inaanzia ndani ambapo tayari imeshaandaliwa kwenye fikra za watu mpaka sasa hivi.
Kwa nimekwambia kwenye paji za uso ni ufahamu wako, ufahamu wa ndani. Ni kwamba unakubaliana hii ndiyo ibada ya Mungu, ni kwamba unakubaliana huyu ndiyo mtumishi wa Mungu, nikubaliana hii ndiyo madhabahu ya kimungu, na hii ambayo anaihubiri Cassian sio ya kimungu, hii inayohubiriwa sio ya kimungu. Maana ufahamu wako tayari umeshakubaliana kutiwa chapa na umeshatiwa chapa kwenye ufahamu wako tayari. Na 36 ukubali ni kukubaliana sera za mnyama, sera za shetani, sera za utawala wa shetani, ambapo maelfu na maelfu tayari umeshatiwa hii chapa, bado tukudhihirishwa kwa nje kwa matendo, ambapo itapigwa ili ijulikane kwamba wewe umekubaliana na ile sera. Haitakuwa tu kichwani, itadhihirishwa kwenye uso wako. 666. Kwamba hakuna kununua wala kuuza isipokuwa na chapa, na watu wote watakuwa wanatazama wewe. Bila hiyo chapa huwezi kuingia kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Yaani ni kukubaliana katika ufahamu, ni kukubaliana ajenda. Yaani hakuna kununua usipokubaliana na hiki ibada hii ya Mwamposa, hautaingia popote. Labda niseme hivi, kwa sababu serikali na Mwamposa ni kitu kimoja. Sasa yeyote atakayetokea, muda unaenda kuja, atakayeendelea kupinga ibada ya Mwamposa ilivyo na ibada inayoenda kutangazwa rasmi yenye kufanana na ibada ya Mwamposa duniani inaenda kupitishwa muda sio mrefu, hawezi kuenda popote nchi ya Tanzania. Hicho ndio maana nakwambia chapa ya mnyama ni ukubali harakati za ulimwengu, dunia mpya inavyoelekea. Yeyote atakayepinga ibada kama hizi, hautanunua wala kuuza, hautapata kazi, utapingwa sana, na wengi itawalazimu kuuawa kwa sababu ya hiki kusimamia imani.
Naye awafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri maskini,
wote watiwe chapa.
Sasa hapo angalia watu wanaozidi kutiwa chapa,
wanatiwa chapa, wanatiwa chapa. Hii chapa imeshaanza, sema watu hawaelewi. Watu wanaitafsiri ile chapa mpaka ile itakayobandikwa hapa 666, lakini tayari watu wanatiwa chapa ya mnyama kwa njia ya ufahamu wao, ukubali, wako tayari, bado tu haijadhihirishwa kuwekwa kama sheria, kuwekwa kama tendo. Na watu walivyoupotosha unabii ili kupumbaza watu wasielewe nini kinaendelea.
Sikiliza vizuri.
Kwa hiyo Mungu akusaidie uondokane katika hili, maana ni hatari sana. Katika Mathayo 13, Mathayo 13, kusomee kuna kitu hapa.
Kusomee 13, ndio nataka nimalizie hapo ili upate kuelewa.
Angalia Mathayo 13 mstari wa kwanza mpaka tuanzie mstari wa 10. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unazungumza na watu kwa mifano? Akawajibu, ninyi mmejaliwa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, lakini hao hawakujaliwa. Kwa maana mtu aliye na kitu ataongezewa mpaka awe nayo tele, lakini mtu asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Hii ndiyo sababu inazungumza nao kwa mifano. Wanataka zama, lakini hawaoni; Wanasikiliza lakini hawasikii wala hawaelewi. Hali yao inatimiza ule utabiri wa nabii Isaya inaposema, hakika mtasikiliza lakini hamtaelewa, na pia mtatazama lakini hamtaona, kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, hawasikii kwa masikio yao na wamefumba macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kuelewa kwa mioyo yao, wakanigeukia nami nikawaponya. Lakini macho yenu yamebarikiwa kwa maana yanaona, na masikio yenu yamebarikiwa kwa maana yanasikia. Na waambieni kweli, manabii wengi na wenye haki walitamani kuona mnayoyaona na hawakuyaona, na kusikia mnayosikia lakini hawakuyasikia. Watu wa Mungu, nisikilizeni vizuri. Yesu anaongea maneno makubwa sana. Watu wakamuuliza Yesu, hivi kwa nini ukifundisha unafundisha kwa mifano? Kila ukisema unatumia mifano. Yesu akasema kuna wengine wamejaliwa kuelewa pasipo mifano, kama ninyi hapa mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, kuyajua mambo yanavyojificha. Lakini kuna wengine hawajajaliwa, nisipotumia mifano hawataelewa. Sasa watu hapo wanaweza kaanza kushambulia. Yesu alitumia ya mafundisho, alitumia mifano ya watu, alitumia mifano ya vitu, alitumia mifano ya mazingira kuelezea ili watu waelewe. Mpaka wanafunzi wanasema, kwa nini kila masomo yako, kila maneno yako unatumia mifano? Sasa hapo wanaweza kutafsiri watu, nina chuki na Mwamposa, nina hila na Mwamposa, kumbe wapi? Sasa anaposema hapa kuna wengine pamoja na yote wana masikio lakini hawatasikia, pamoja na yote wana macho lakini hawaoni, wana midomo. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ile nguvu ambayo imefunika watu wengine, naomba isikufunike wewe. Nguvu iliyowafanya watu wako pale lakini hawaoni, wanasikia injili kama hii tunaitoa, lakini wanashambulia, wamepovuka. Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema hawataki kunigeukia, mioyo yao imepumbaa. Mtu wa Mungu, isije ikawa kwako. Simama katika imani ya kweli, simama katika kweli ya Mungu. Yesu anakuita, yuko anazungumza na watu wachache watakaomsikia, ndiyo atakuja kwa ajili yao. Biblia inasema pia ni kama mchanga wa bahari ndivyo walivyo watu wangu, lakini nasema bahari ni mabaki peke yao ndio watakaokolewa. Usitishwe na wingi wa watu wanaoenda kuhukumu. Fata njia nyembamba, itapitiwa na watu wachache. Je, umechagua njia pana au njia nyembamba? Njia nyembamba inapitwa na watu wachache, maana imesonga, ina miba na inakutukana na kudharauliwa. Tunayoipita ni wachache. Lakini je, umechagua njia nyepana ambapo itapita na maelfu kama hao unaona wamejaa? Chagua njia nyembamba, chagua kukaa katika upande wa watu wachache, na Mungu akubariki.